Asante sana Mheshimiwa Abdallah Chaurembo. Mtaja Mheshimiwa Salehe Mbwana Mhando, atafuatana Mheshimiwa Injinia Saidi Salim Hamad, Mheshimiwa Henry Charles Kabeho ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nami naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyenijalia nami siku ya leo kuchangia hotuba ya bajeti ya Wizara ya Ujenzi. Naomba nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri, ndugu yangu Abdallah Ulega, naibu waziri na timu nzima ya watendaji Wizara ya Ujenzi. Lakini kipekee kwa dhati ya moyo wangu naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyoendelea kuchapa kazi kulitumikia taifa letu, lakini hususan katika wizara hii na sekta hii ya ujenzi. Tunamshukuru sana kwa niaba ya Wanakilindi, ametupatia bilioni 5.1, tumejenga daraja la Sagasa pale kata ya Rwande, ametujengea daraja la Kibirashi limekamilika na wananchi wanafurahia na kupata tabasamu la Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesimama kutoa na kuwasilisha sauti ya Wanakilindi. Nimesikiliza na kupitia hotuba na hoja ya Waziri wa Ujenzi, hotuba na hoja ya mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya miundombinu, ndugu yangu kaka yangu Suleiman Mosi Kakoso. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mkoa wa Tanga, kwa wilaya ya Kilindi, bila kuitaja barabara ya Handeni, Kibirashi, Kiteto, Chemba kwa Mtoro Singida pamoja na Kibirashi Songe, bado hujagusa maendeleo ya mkoa wa Tanga kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru sana mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya miundombinu wakati akiwasilisha maoni ya kamati kwa kuigusia barabara hii. Tayari kulikuwa kumezuka taharuki kwa wananchi wa jimbo la Kilindi kwa kutokuona uzito wa swala la barabara ya Handeni Kibirashi. Mheshimiwa Naibu Spika, nimekuwa nikizungumza mara kadhaa na nitarudia mpaka pale tutakapopata mwafaka wa jambo hili wa barabara ile kujengwa kwa kiwango cha lami. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii kwenye mioyo ya Wanakilindi, Wanatanga, Wanakiteto, Wanachemba iko kwenye moyo wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Miaka 25 mimi nikiwa kidato cha sita, barabara hii kwenye serikali ya awamu ya tatu iliingizwa kwenye mpango wa ujenzi kwa kiwango cha lami, lakini haikufanikiwa. Tukaenda awamu ya nne, ilani na dhamira ya serikali ya awamu ya nne, lakini bahati mbaya haikufanikiwa. Tukaenda awamu ya tano, ilani ya Chama cha Mapinduzi na dhamira ya serikali ya awamu ya tano, lakini haikufanikiwa. Ni Daktari Samia Suluhu Hassan pekee kwa moyo wa huruma, mama mfariji, ndiye aliyekuja kuagiza na kuanza ujenzi rasmi wa barabara hii ya kilomita 460 kutoka Handeni Kibirashi kwenda Songe, kwenda Kiteto, kwenda Chemba, kwenda kwa Mtoro Singida. Mheshimiwa Naibu Spika, tunapozungumza swala la utaifa, uzalendo, hii barabara ndio inayogusa mikoa minne kwa wakati mmoja, na hii ni kiunganishi cha bandari ya Tanga ambayo imefanywa mageuzi makubwa sana. Leo Mheshimiwa Nassari anaelezea swala la Usariva, tayari malori 400 yanaleta shida pale. Suluhu yake ilikuwa ni hii barabara. Kwa nini nalizungumza hivi? Mheshimiwa Naibu Spika, nimesikiliza hotuba ya waziri na mimi naomba nimuombe sana rafiki yangu Mheshimiwa Ulega, kabla ya kuhitimisha, nafahamu barabara hii ina maelekezo ya viongozi akiwemo Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu, na kuna tofauti ya ahadi na maelekezo. Nataka kujua wakati anahitimisha, maelekezo ya ujenzi wa kilomita 20 kutoka Handeni Mafureta na kilomita 30 kutoka Mafureta kwenda Kileguru, mkandarasi aliagizwa aanze kazi, hawajafika saiti, hawako saiti mpaka sasa. Nataka wakati wa kuhitimisha, kabla sijashika mshahara wa waziri, najua dada yangu atatusamehe, shemeji yangu utusamehe, kwa ajili ya ndugu zake wa Kilindi, dada yangu itabidi akuvumilie shida ili kusudi tupate mwafaka lini ujenzi wa kandarasi watakuwa site. Lakini kama haitoshi, yalitolewa maelekezo barabara hii kwenda Wizara ya Ujenzi na Wizara ya Uchukuzi kwenda kufanya makubaliano ya namna gani itajengwa kwa mfumo wa PPP.
Tangu mwaka 2023, leo ni miaka miwili, bado hatujajua hatima yake ni ipi. Na kuomba Mheshimiwa Waziri, utakapokuja kuhitimisha, nataka utuambie nini hatima ya ujenzi wa barabara ile kutoka Kireguru kwenda Kibirashi kwenda Songe na hatimaye kwenda Kiteto Chemba, hatimaye kwenda kwa Mtoro Singida. Na nataka nikuambie Mheshimiwa Waziri, kwa mapenzi makubwa ya Daktari Samia Suluhu Hassan, najua awamu zote kuanzia tatu wamempa alama. Ukienda kusini kuna daraja la Mkapa, ukienda kule Malagarasi kuna daraja la Kikwete, ukienda pale Kigongo Busisi kuna daraja la Mkapa. Sisi wananchi wa Kilindi, wa Kiteto, Chemba na Singida tunakwenda kumpa barabara hii inaitwa Samia Road. Hii itaitwa Samia Road, iwe kumbukumbu yake. Tutakuwa tunampongeza kwa kusema itafutika, lakini kwa kumpongeza kwa kutenda kupitia barabara hii, Samia ataishi kwenye mioyo ya Watanzania. Naomba kuunga mkono hoja, lakini Mheshimiwa Naibu, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa.